Wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kucheza mchezo uliopita dhidi ya RS Berkane wenyewe wakacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya kituo cha CAMBIASO na tukabahatika kupata ushindi wa magoli 2-1, goli likifungwa na Erasto Nyoni pamoja na Clatous Chota Chama. Baada ya pale kikosi kikarejea, kila mchezaji akarejea nyumbani. Hii leo sasa ndo tunaingia rasmi kambini ambapo itakuwa ndio maandalizi serious kuelekea mechi yetu dhidi ya ASEC Mimosas.
Baada ya mechi ya jana na CAMBIASO, labda kuna mpango wa kucheza mechi nyingine ya kirafiki kabla ya kwenda kuwakabili hao ASEC?
Hapana. Mchezo ulikuwa ni huo huo tu, na ilikuwa ni maalum kwa wale ambao hawakucheza ili na wenyewe wapate ile match fitness, kwa sababu wenzao wamecheza weekend, match fitness yao imerise. Kwa hiyo wenyewe ilikuwa pia na wenyewe ni muhimu kupata mechi kwa ajili ya kuongeza match fitness yao. Kwa hiyo hakuna mechi nyingine hapa, na in fact muda umeshakwisha. Safari inaweza kuwa muda wowote kuanzia kesho. Kwa hiyo hakuna tena muda wa kuendelea kucheza mechi za kirafiki, na ukizingatia leo tarehe 16, mechi tarehe 20, hapo bado kuna siku karibia mbili au moja na ya safari. Kwa hiyo hakuna tena mechi.
Na mwalimu anautazamaje mchezo wenyewe dhidi ya ASEC, kwa sababu ukiangalia katika kundi lenu karibu kama timu tatu hivi zina nafasi ya kuchomoa kwenda katika hatua inayofuata?
Ya mwalimu anautazama mchezo huu kwa jicho la kipekee sana, jicho la kipekee kwa sababu kuu mbili, kwa sababu huu ni mchezo wa mwisho utakuwa wa ASEC Mimosas nyumbani kwao. Kwa hiyo iwavyo ni lazima ASEC watufunge sisi ili kuweka matumaini yao sawasawa kuelekea robo finali. Kwa hiyo ASEC watacheza kwa nguvu zote, watacheza kwa maarifa yote, watacheza kwa kila namna kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu. Kwa hiyo kwa sisi wana Simba utakuwa ni mchezo mgumu mgumu kukutana na mpinzani mwenye dhamira ya kutaka ushindi, kwa sababu ndio mechi yake ya mwisho ugenini. Baada ya hapo anakwenda kumalizia nje. Lakini kama haitoshi, ugumu mwingine ni kwamba mpinzani wetu mechi zake zote za nyumbani mbili ameshinda, tena kwa margin kubwa ya magoli. Amemfunga mtu 5, akamfunga mtu goli 2. Kwa hiyo hiyo ni ngome yake halisi nani ASEC Mimosas. Kwa mnyama tunakwenda kuingia kwenye chaka la ASEC Mimosas. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa na utimamu mkubwa. Kwa hiyo kwa sababu hizo mbili zinamfanya kocha Pablo Franco Martin na wenzie kuingia kwa tahadhari na umakini mkubwa, kwa sababu tunaenda kuvamia chaka la mtu ambaye yuko serious akiwa nyumbani.